Nasema kwamba kama kuna jambo ambalo amelisikia, mimi namtia tu moyo, maneno ni ya kawaida. Ndio maana nimesisitiza kwamba kila mahali palipo na ufanisi kuna changamoto zake. Mimi siamini kabisa ya kwamba naweza kuhatarisha hali ya amani katika haya anayochangia. Na kama ni haya basi anawasaidia watu na watu wengine wanamuona amefanya vibaya, basi mimi nasema endelee kutenda wema. Unajua ukifa ndani ya wema unakufa kishujaa bwana. Na yeye kama alivyosema ni mcha Mungu. Sisi wacha Mungu unapofia ile nguvu ya Mungu, unajua utapata uzima wa milele katika maisha mengine ya baadaye. Mimi namtia moyo, ajipe moyo tu. Wala wasimvunje moyo.
Mwenyekiti, umekuwa na kasi kubwa, umeanza nao vizuri na hiyo pongezi pia tuanze nalo kwako.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaona ndani ya Chama cha Mapinduzi wadau, lakini pia wanasiasa ndani ya chama wakionekana wanasaidia, wanaonekana kama wana lengo la kitu fulani. Hii imekuwa inaleta kama kuwarudisha nyuma wale watu, kwa sababu wanataka kuwajenga watu kuhusiana na maendeleo, lakini sasa imeanza kuwa mtu anatoa anasema ana nia fulani. Hili unalizungumzaje kama mwenyekiti?
Mimi kwa kweli kama kiongozi ninasema kabisa ya kwamba kwa kweli wadau wote wanaojitokeza wanajitokeza katika nia njema, kwa sababu kwanza sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuna taarifa kwamba wao wanakwenda kusaidia watu wetu. Kwa sisi tunaona kabisa kwamba jambo hili si la kiitikadi sana kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo ninaweza pia nikashangaa kuona kwamba wana CCM wengine ambao hawaungani na hilo kama ni kweli wapo. Lakini pia lazima mjue kwamba CCM sio dini. Kuna watu wana utashi wao tofauti. Lakini walio wengi wanapongeza, na ndio maana mimi kama kiongozi wao wa mkoa pia ninasema kabisa kwamba CCM tumeunga mkono kwa 100% kwa zoezi, na tunaomba na wengine waendelee kufanya hivi. Na wale wanaoelewa tofauti, mimi nawaomba na wao wabadilike. Kama na wao wana msaada, tunawakaribisha waendelee kuwasaidia watu, kwa sababu ndio kazi yetu. Ndio kazi yetu kubwa. Ndio.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitas na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.